Nilikutana na huyu binti, ana miaka 18, ni msichana tu mdogo nimekutana naye, na kumbe ni mama wa wale watoto mapacha ambao walikuwa wameungana halafu wakatenganishwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya walifariki. Sasa msichana huyu alinitafuta ni baada ya kuwa katika wakati mgumu ambapo mama yake mzazi, yani bibi wa hao watoto, alimfukuza nyumbani akamwambia kwamba hamuhitaji tena, aondoke. Kama anataka akae naye pale nyumbani basi awalete wajukuu zake. Akamwambia kwamba alikuwa anaishi na yeye kwa kipindi chote kwa sababu ya wajukuu zake, lakini kwa vile hawapo basi hamuhitaji tena huyu msichana. Ana miaka 18 tu, ni bado binti. Sasa pamoja na kwamba ndio amepata watoto, alipata ujauzito akiwa na umri mdogo. Sasa changamoto iliyomkuta ndio hiyo, mama yake hamuhitaji. Hana ndugu, wenyewe walitokea kwao huko Maswa, Simiyu, kwa ajili ya kufanyiwa tu upasuaji Muhimbili. Na tangu amefika huko Muhimbili mpaka watoto wamefariki, ndio ameanza sasa kutaka kurudi kwa mama yake, lakini mama yake amefanya nini? Amemfukuza nyumbani kwao. Sasa ana changamoto, hana pa kukaa, hana anayemjua hapa mjini zaidi ya mama yake, ambaye mama yake sasa hivi yupo na maisha yake, anafanya biashara yake mwenyewe, anauza uji, yuko maeneo ya Buza huko, lakini ndo amemfukuza binti yake, hataki tena kukaa naye kwa sababu zake anazozijua mwenyewe. Sasa msikilize huyu binti akiwa anaelezea changamoto ambayo amekutana nayo ya kufukuzwa na mama yake mzazi.
Amefariki na miezi 10, moja miezi 9, mwingine 10.
Wakati unajifungua, unajifungua kawaida kwa operation?
Operation.
Wakati una ujauzito walikuambia kwamba una watoto wa aina gani?
Hamna.
Hawakukwambia. Ile walikuambia una mapacha?
Nilifanyiwa tu operation, nilienda hospitali baadaye ikashindikana, ikabidi wanifanyie tu. Walitoka, mimi nilikuja nikaamka nikawakuta.
Wameungana. Hospitali wakakwambiaje?
Ndo nikasafirishwa nikapelekwa Mwanza Bugando,
Wewe ulikuwa unakaa?
Maswa Simiyu.
Ulivyopelekwa Bugando?
Ndo nikaletwa Muhimbili.
Kwani hawa watoto tangu umetoka nao Mwanza kuja nao huku Muhimbili, mlikaa muda gani Muhimbili?
Muhimbili nimekuja mwezi wa 10, wa 10 mwishoni mwaka jana.
Mwaka jana?
Nimetoka mwezi huu wa 8 tarehe 11 alipofariki Mrehema.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi Muhimbili siku zote? Kwani walikuwa wanasumbua, walikuwa na shida yote?
Hamna. Ndo nikabaki kukaa pale mpaka walivyofanyiwa operation. Ndo walivyofanyiwa wakakaa, mmoja kakaa siku 10, mwingine kakaa mwezi.
Ulikuwa unaenda kuwaona wakati wamefanyiwa?
Sema huyo aliyefariki mwisho, huyo aliyefariki mwanzoni alikuwa na afadhali, ilibadilika tu hali ghafla. Yeye ndo mwenzie alivyomwacha, yeye ndo alikuwa na hali mbaya sana, ila na yeye alianza kuleta matumaini, na yeye tu siku nimeenda asubuhi nikakuta hali imebadilika hivyo, akafariki.
Waliungana matumbo?
Hatujaruhusiwa. Alivyofariki Neema, tukaenda kuzika, kabidi nirudi tena Muhimbili kumuuguza aliyebaki. Hiyo aliyobaki naye nikakaa naye mwezi ukaisha, tarehe 11 tena akafariki na yeye. Ndo tukaondoka tukaenda nyumbani kwa mama Buza.
Wapi? Ni wapi? Aha.
Tukakaa, taratibu za mazishi zikafanyika, tukazika. Tulivyozika sasa, mle ndani kila siku tu mama mimi ananilaumu tu, ananifokea, ananitukana tu, ananiambia niondoke. Akawa ananifokea hivyo hivyo, akasema mimi kukaa na mimi mpaka wale watoto wangekuwepo, wewe sasa hivi nenda katafute maisha yako, mimi sikutaki hapa. Akanifukuza. Nunge nilimpigia simu yule nani yule, maana
Watu wa bima walichukua na bima nini sijui. Yaani bima si ndio limdhamini. Sasa alivyoona wanamnini wana mamake anavomkataza kataza na kumsumbua, ndio walivyompigia simu wakamtumia nauli, wakamwelekeza aende hapo Kigamboni.
Kwa hiyo umekaa muda gani huko?
nimekaa siku tu kama 4 au 5.
5 imefika toka alivyoondoka ni 5.
Ukaona maisha magumu.
Nikasema labda nirudi tena nijaribu kumwomba tu msamaha nikae, bado tu ananikatali.
Kwa sababu huyu dada mama yake ndo kila kitu. Umenielewa? Kama waliishi kwa kijijini mama yake jinsi alivyokuwa ananihadisia, maana mimi ndo nilimpokea pale yule dada. Anasema yani walitengwa kule kijijini. Umenielewa? Walitengwa yani na jamaa ndugu, kwa kuwa wamezani mtoto ni mikosi, watoto hao ikabidi ndo wakimbilie huku walipokuja huku Dar es Salaam.
Na maana yani toka wamekuja Dar es Salaam hamna mimi ndugu ambaye ninayemfahamu ya hawa wasichana. Mimi binafsi mimi mwenyewe dada mpaka na kwa pale Muhimbili walikuwa wanahitajika mambo ya pampers, sijui nini, sijui nini, vitu vidogo vidogo. Na huyu mama alikuwa hana uwezo, huyu dada. Umeona alikuwa anajishughulisha tu mamake huyu sasa alikuwa anajishughulisha kuuza viuji kwenye chupa apate riziki. Nimemtembeza kama misikiti miwili mitatu hivi. Nashukuru alimsaidia angalau kama 200,000 hivi alikapata. Baadhi ya watu msikiti mmoja nashukuru ulitusaidia ukatupa pesa kiasi cha shilingi 150,000. Ndio hivyo sasa sijajua mamake sasa kaingiwa na nini mpaka kiasi cha kwamba anamfukuza mtoto huyu, hana pa kwenda, hana ndugu, hana jamaa. Kweli dada? Kweli jamani wa Tanzania, kweli mtu kama hivi hana. Yani hapa mgeni. Hapa hata sema nimwache hapa dada, hana pa kwenda.
Alafu anamfukuza mwanawe.
Anamfukuza mtoto. Mtoto anaishije?
Umesema una miaka mingapi mama nani?
18.
18 sasa hivi.
Ndo katimiza juzi.
Ulipata ujauzito ukiwa mdogo eh? Baba wale watoto wa?
Sijui aliko.
Lakini yuko huko Maswa atakuwa.
Sijajua. Maana mimi nina muda mrefu sijaongea naye, afu nina muda. Sasa hivi naelekea mwaka sipo kule.
Ila alikuwa anajua kama wanao alitenganishwa.
Sijajua, labda kwa kuwa mitandaoni imetapakaa.
Ila alikuwa anajua kama ulijifungua watoto wameungana. Hauna hata simu yake. Ndugu zenu wengine wako wapi?
Wako huko huko Simiyu.
Wako Simiyu. Kwa hiyo mama yuko serious kabisa hakutaki. Haya, niambie ulikuwa unaomba msaada gani basi kwa Watanzania?
Mimi tu kwa kweli naomba msaada, wanisaidie nipate sehemu ya kuishi mimi, nipate hata mtaji wa kujiendeleza, niweze kujipatia riziki mimi kama mimi, nisitegemee mtu, kwa sababu sasa hivi sina ndugu wala mtu yoyote anayenijali mimi. Nyumbani wamenitenga, nimezaa mkosi, nimezaa balaa.
Ndivyo wanavyosema. Mama naye hakutaki.
Ndio nilikuwa namtegemea msaada.
Wewe unaweza kufanya biashara? Usilie. Usilie mwana. Imefika kipindi mpaka anasema bora hata kama angeendelea kubaki tu katika hospitali ya Muhimbili, kwa sababu kule alikuwa yupo anahudumiwa na serikali kila kitu, kula, kulala, nini, alikuwa yuko anaishi maisha hayo. Lakini sasa hivi sasa mwanawe amefariki, ameruhusiwa kutoka hospitali, lakini ndio hivyo amejikuta yuko kwenye changamoto kubwa ya kufukuzwa na mama yake.
Bora tu wanangu wangekuwepo, ningekaa tu pale Muhimbili hata milele, ila nawaona wanangu.
Watoto wako wangekuwa mwenyewe ungekaa Muhimbili.
Alikuwa anakaa Muhimbili.
Bora ningekaa tu pale na wanangu.
Alikuwa anakaa anakula Muhimbili, anaoga, anafanya kila kitu kule kule.
Ila sasa hivi uko naye?
Imetoka jana. Tunakaa na mamake nyumba moja. Maana amelala kwangu.
Kwa hiyo sasa hivi amemuona mwanae yuko kwako.
Na asubuhi nilimwambia akasema kama unajaribu kubeba huo mzigo, ni mzigo ni wako mwenyewe.
Anakuambia.
Usitaki kunishughulisha tena. Nimeona tu nimsaidie sana. Nafikiri usiku ule angeenda kulala wapi dada?
Asije kapata matatizo kaingia majaribuni bure.
Atapata matatizo, majaribuni. Ndio hivyo, na sasa hivi vijana wanaona mtu akikaa hivyo hivyo, yani nikaona tu bora nimsaidie. Sasa nikaona mimi mwenyewe dada nafanya biashara zangu ndogo ndogo tu. Nikasema ngoja tu, kwa sababu Watanzania walimuombea na kumsaidia. Ndio nikawa nauliza sasa kwa Klaus kwa ndio akanielekeza, nikapanda gari la Kawe. Nilifika kwenye gari la Kawe ndo nikauliza, nikamwambia konda mimi nataka nishushe Klaus, ndo akanishusha. Nimekuja na kaka mmoja ndo amenielekeza hapa mpaka nagonga. Maana sijui, ndo kwanza nafika leo.
Mimi nakuahidi Watanzania watakusaidia, sawa? Haya. Pole mwaya. Huyo dada ambaye anaishi naye ni dada ambaye yani anakaa nyumba moja ya kupanga na mama yake mzazi huyu msichana. Kwa hiyo yani ameamua tu kumsaidia tu kwa ajili ya kukaa naye baada ya mama yake kumfukuza, kwa sababu ameona yule msichana ataenda wapi hapa Dar es Salaam, hana anayemjua, jiji kubwa ile, ataenda kuanzia wapi, ataenda kuongea na nani ili amuelewe. Kwa hiyo ameamua tu akae naye amsaidie kwa siku mbili hizi tatu mpaka atakapopata msaada. Kama ulivyomsikia, anaomba msaada wenu wa Tanzania Mumsaidie sehemu ya kukaa, apate sehemu ya kukaa, lakini pia vile vile ikiwezekana apate chochote afanye ili aweze kuendesha maisha yake, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba anaweza kukaa kwa mtu milele. Pengine labda apate kitu chochote kitakachokuwa kinamuingizia riski, aendeshe maisha yake mpaka hapo baadaye. Kama umeguswa na unahitaji kumsaidia chochote huyu binti, namba yake ni 0689980797, 0689980797. Jina litakuja Rahel Masele. Kesho tutamsikiliza mama mzazi wa huyu msichana au bibi wa hao watoto. Msimamo wake ni upi kwa mtoto wake? Msimamo wake ni upi? Na ni kweli yuko serious kweli hamtaki mwanaye au kuna jambo gani? Kesho tu usikose tena kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, utaweza kumsikiliza mama, lakini pia vile vile usiache kusubscribe.